Mimi ni kwa jina naitwa Dr. Aseri Mchomvu, ni mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki Hospital. Kama habari zinavyo sambaa mitandaoni, ni kweli kabisa Mheshimiwa Bernard Membe hatunaye tena. Mheshimiwa Bernard Membe jana alikuja kama mgonjwa wa nje kwa ajili ya check up ya kawaida tu. Alikuwa sio mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada aidha wa kushikiliwa au nini, anatembea mwenyewe, anaongea vizuri tu na nini na nini. Akatibiwa kama mgonjwa wa nje na akaondoka kurudi nyumbani kwake akiwa mzima tu. Sasa asubuhi ya leo saa 12 asubuhi akaletwa hapa akiwa mahututi, akiwa na matatizo ya kifua, kupumua vizuri akawa anashindwa. Katika hali alikuja nayo ikabidi moja kwa moja akimbizwe ICU kutafuta msaada wa ziada. Tukaitisha jopo la madaktari kwa haraka iwezekanavyo, wakaja, lakini pamoja na jitihada zao zote za kila namna, niseme tu kusema msemo wa kawaida, Mungu alimpenda zaidi. Bernard Membe alifariki kwenye majira ya saa 2 asubuhi. Yeah.
Na mpaka sasa hizi mwili wake bado umehifadhiwa hapa katika hospitali ya.
Una swali lolote? Mwili wake bado umehifadhiwa hapa hospitalini kwetu tukisubiri maelekezo ya familia. Tukisubiri maelekezo ya familia kwamba tufanyeje. Yeah.
Na labda nini hasa kilikuwa kikimsumbua?
Nirudi kusema tu alikuja kwa masuala ya check up. Daktari wake alikuwa anamtibu, anajua, lakini sio vizuri kueleza sana kiundani kwamba mgonjwa alikuwa anasumbua hiki na hiki na hiki. Labda niseme tu kwamba alikuwa ni mtu alikuwa kama nyie, mmeingia hapa na afya zenu, mnatembea, mnaniuliza maswali, lakini ingekuwa yuko katika hali ya kulazwa tungemlaza jana. Lakini nirudi kusema tu kwamba alikuwa katika hali ya kawaida tu, anajieleza, anatembea mwenyewe, anacheka, anaongea, yuko charming na nini na nini. Hata sisi imetushangaza kwamba mtu ambaye akaja jana katika hali ile, leo hii asubuhi hatunaye tena. Ni mtu ambaye yuko karibu na sisi kwa muda mrefu sana. Kila akitaka kufanya check up, aidha kabla ya kusafiri au ana kazi maalum, alikuwa anakuja hapa na daktari wake ambaye alikuwa anafanya check up kila wakati. Kwa hivyo hata jana alikuja kwa daktari wake wa kila siku ili aweze kufanya hizo check up. Kwa hivyo tusubiri, tunasubiri maelekezo ya familia kwamba tufanye. Ni masikitiko makubwa sio tu kwa familia, na hata sisi kwetu, kwa sababu Bernard Membe ni mtu ambaye tumemfahamu kwa muda mrefu, kwa karibu na sisi sana.
Dokta, check up ya kwanza mlimeweza kufanya saa ngapi mkamruhusu kwenda nyumbani na baada ya muda gani tena akawa amemrudisha hospitali?
Alikuja jana asubuhi kwa check up ya kawaida. Exactly saa ngapi siwezi kusema kwa sababu unajua kama ni kitu unatabiri kwamba labda atakuja kufariki, unajua wacha nianze kuweka timing. Na exactly niseme tu majira ya asubuhi kabla saa 6, na akaruhusiwa kwenda nyumbani mzima mzima kabisa, tena naagana na daktari wake vizuri tu na nini na nini. Mapenzi ya Mungu. Unajua madaktari watu wanasema madaktari huwa wanachelewesha kifo, lakini hawezi kuzuia kifo, sio? Madaktari wanajaribu kwa kila njia, wakiwa tena kwa msaada wa Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.